Etha ibombona bwega rui nkethieni tu. Cia utheri o uu tu, cia Murungu utheri o uu tu, nyamu ma itenerei. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Bwana Mheshimiwa Mwiti kwa kunipatia nafasi hii. Onesimus Kipchumba Murkomen, rafiki yangu, striker number one kwa mpira. Mkimuona hapo mnaona kama mtu wa kawaida, lakini si kawaida sana. Akiingia kwa uwanja ndio mtashangaa. Hata wakati mmoja alinivunja mguu. Na kwa waheshimiwa wale wote wako hapa, watu wa South Imenti, mbitikirie ni mbwariria Kimiru. Muntu uria akathithia atia? Kwou muntu nakwenda mantu jangi, ringi, ringi na ringi na turi amwe, na ndeja wija Mwiti. Kwou murikane ni nyetha na umpinga, uni nare nkubu na mitungu na nkwene ini mbaragia ciawe, na twankene, nawe na makaria ciae. Imuturi umwega na itwita ngugi bwega. Now, waziri, mimi sina mambo mingi, hiyo ilikuwa ya Mwiti kidogo, ya watu wa nyumbani. Yangu ni kukuambia tu, hapa tuko, we are immediate neighbors. And as you know, we have been here again when we were opening another sub-county. So my people there wonders, wanauliza, what's not happening with South Imenti, yet Central Imenti is just neighboring. We have done what we call public participation. We have Meru West sub-county and Meru East sub-county. Please remember us when you go back. We under promise from your predecessor that those things were to happen, but they didn't happen. Then, finally, there is an Ogongo Commission, which many people fear to mention. But since it touches on me direct, please see to it that it takes place. The Ogongo Commission. The Ogongo Commission was a boundary, was a commission which was created by the president, the former president, to check on the boundaries between Tharaka Nithi and Meru County. And that's why it has delayed my people of Kiamuri to get title deeds. You can imagine this place at this era. People of Central Imenti doesn't have title deeds. Please do something to it and I know it will be good. Otherwise, hii watu ni wa Mungu, Meru ni ya Mungu. Mnakubali Meru ni ya Mungu? Mnakubali tutafurahia? Kwa wenzangu wale watu wako hapa wote, tuwekeni Meru kwa maombi. Na tuioke o, wioke Mwathani. Ina umenye wega. Iwona wona thino. Kwoya. Twenjarene cia Mwathani ni mbije tukombana tutege anthoni kairi kuma ntari kibotini gwita uria ungi. Ima kana tema? Twenjarene ciao. Ngai nombaga na atiumba. And then muntu wetu narua nandi mbathi ndi newe nandi na nwija ati na kanya gwita kwinirwo imwe kuru. Ngwatia ni kwina, "Happy birthday to you. Happy birthday
to you.
Happy birthday, dear Murkomen. Happy birthday Kinya genge atirona yetu, tigwa ina Jesu na Mwathani abutharime.
to you. Asante sana. Sasa kabla niite chairman wa Meru MPs, kuna wageni ambaye nilikuja nao wamenileta hapa siku ya leo. Nitaanza na mgeni MP Paul Biego wa kutoka huko Nandi. Paul Biego wa kutoka Nandi. Huyu rafiki yangu sana, ni wa kutoka huko Nandi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. God is good and all the time. Tusalamiane again, angani, angani, mugeni. Bas, wacha niwafunze pia kwa sababu mimi natoka kule Nandi, tunasemanga huko chamgei, mseme chamgei mising, chamgei. Very good. Kwa jina naitwa Paul Kibichi Biego, mimi ni mjumbe kutoka kaunti ya Nandi, constituency ambayo inaitwa Chesumei. Na mi pia nimekuja hapa kwa mwaliko ya mjumbe wenu, tuko na yeye kamati moja ya finance, na kweli, daktari umeitosha. Wakati tuko kamiti ya finance, ni yeye anatufunza mambo mengi kabisa, na nimekuja constituency na nimejionea. Sisi tumeleta macho na masikio. Wakaaji wa Meru nimewapenda kabisa, kwa sababu this time round hamuna escape route.
This time round muko serikali ndani, ndani, ndani kabisa. Muko na deputy president, so let us join the president kuunganisha Wakenya wote na tuende barabara moja. Nimeona baba wetu hapa, nimefika Kiraitu Murungi, former governor, thank you so much. Wakati uliingia kiwanja, kiwanja ili blow kabisa. Naona bado wanakupenda kabisa. Siku ingine tutakuja na mjumbe ili tuongee mambo ya maendeleo. Lakini CS wetu asante sana. Hata sasa mimi nimepata wivu kidogo. Tulikuwa na ghafla kama hii kule Nandi, lakini sasa Murkomen amepatia priority Meru. Sijui wewe ulifanyia nini Murkomen, lakini asante sana. Lakini kwa sababu wewe ni rafiki yangu sitakustaki kule. This is the first place amekuja, na pia tunakualika kule Nandi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana, ndugu yangu. Sasa nitamuita mjumbe wa Baringo North ambaye ni rafiki yangu sana, Bwana Makilap.
Asante sana watu wa South Imenti, watu wa Meru, hamjambo? Chamgei mising. Nyinyi ndio wa Meru? Nyinyi ndio wa Meru? Ile mimi nasikianga. Haki ya Mungu, tangu Mungu aunde dunia hii sijawahi kanyaga Meru. Naambia Mungu asante kwa kukuja hapa siku ya leo. Mimi naitwa Mheshimiwa Joseph Makilap, mbunge ya Baringo Kaskazini. Mukisikia Baringo mjue sisi tulikula presidency 24 years direct bila break, mpaka katiba ikabadilishwa. Sasa nimekuja hapa Meru kwa mwaliko ya huyu bulldozer. Hata leo amevaa nguo ya bulldozer. Na nimekuja kwa sababu huyu muungwana tumekuwa kamati moja ya finance na tukamwita patron kwa sababu sisi wote tulikuwa wadogo na yeye ni mkubwa. Na huyu patron, mimi naona watu wa Meru mnajua kuchagua viongozi. Na nyinyi watu wa Meru, tangu Rais Moi mpaka wa sasa juzi mkachunga tena William Ruto. Haki ya Mungu, nyinyi ni marafiki ya Rift Valley. You are true friends. Sawa namna gani? Mkikumbuka kutoka Mzee Angaine mpaka mbunge ambaye alikuwa anaitwa Mbijiwe, Minister for Health. Mbijiwe alichapa mwaka ngapi hapa? Zaidi ya 10 kama mbunge, si ndio? Baada ya Mbijiwe, Kiraitu Murungi, baba ya Meru, akachapa mpaka akajenga hii vitu ambayo bulldozer anafungua leo. Si huyu Kiraitu ni baba? Kila jamii iko na baba yao. Hata nyinyi mko na baba yenu hapa. Baba yetu ni William huko. Na baba ya Kenya ni William Ruto. Sasa mukachagua tena huyu deputy speaker ya Senate, akachapa 10 bila break. Akawachia mzee bulldozer. Huyu bulldozer munichungie. Munichungie huyu bulldozer, hata yeye akamate yake 10 bila break au namna gani? Nyinyi ni wa Meru mnapikanga chapati namna hii, mkimaliza mnaweka kwa moto namna hii, mnapinduanga pande hii au mkichoma moja mnakula? Si lazima mpindue. Sasa hii chapati hapa choma pande hii, mwaka ujao 27 pindua pande hii, ndio chapati ikuwe tamu na ikuwe miaka mingi au namna gani?
Asante.
Waziri, asante sana. Whatever you have done today kwa hapa Meru ni ya maajabu. Kuwa na sub county mpya ya hapo Keta. Na hii sub county itawaletea walimu direct injection. Hamutakawa na watu wengine. Mtakuwa na prison tena mkubwa ya prison natoka hapa. Kaset hapa ikuwe recruitment center ya kuajiri askari yote ya taifa ya Kenya. Mheshimiwa Murkomen, whatever you have operationalized today, Kaset all these areas so that people of Kenya, people of Meru will be able to recruit military, Kenya police, prison, walimu na kila kitu ambayo Wakenya wanataka katika sehemu hii. Kwa sababu hiyo ndio maana ya bottom, tunaenda kwa mashinani. Kweli watu wa Meru, niseme shukrani.
2022 mlitushika mkono na Mungu akapenya maneno mpaka saa hii nyinyi watu wa Meru muko namba 2 kwa Kenya. Kuna wakati mtu ya Meru sehemu hii Tekreta Meru kutoka Ntonyiri mpaka Chuka ambaye ameweza kuwa deputy president. Chungeni kabisa. Na Mheshimiwa Murkomen, tukirudi Nairobi, hata kama tulisign juzi agreement namna hii namna hii, powers ya Kindiki isisukishwe na mtu yoyote katika taifa ya Kenya. Tunataka Kindiki akuwe deputy president with all full powers as a deputy and second in command in the Republic of Kenya. Kwa sababu yeye ni mcha Mungu, a professor ambaye ni mtiifu kwa rais ya Jamhuri ya Kenya. Mimi ndiye ambassador yake kwa Rift Valley. Mkisikianga ambassador ya Meru kutoka Baringo ni mimi. Na wanachunga Kindiki kwa sababu yeye amekuja kushikilia rais like the Calebs ambaye walishika Joshua pande hii na pande hii. Na kutoka hapo hakuna kufanya tena hesabu ya setani. Fanyeni hesabu ya Mungu. Hesabu ya setani ni subtraction and division. Ya Jehovah ni multiplication and addition. The maths of God and progress is addition and multiplication. The maths of backwardness is kutoa mtu, kunyorosha mtu, kudivide na kuondoa. So sisi watu ya Rift Valley tumekuja hapa kusindikisha Waziri Murkomen na kusikia, na nimeona mwenye alikuwa anaambia rais asiwahi kanyaga Meru. Mimi naambia rais ya Jamhuri ya Kenya, ingia Meru, watu ni wazuri. Watu ni wazuri. I have seen with my eyes, I have heard with my ears. Na Meru ni sawa. Muendelee kuwa sawa na kushikilia serikali because this is the government that we have for the moment. Mukiona na tukiwa na Kiraitu Murungi hapa na wabunge hawa, hawa ndio serikali. Asanteni sana, nitarudi tena sehemu hii. Chunga bulldozer kila wakati. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, Mheshimiwa Makilap. Sasa nitamuita Mheshimiwa Honorable Dr. Duncan Maina.